Leo imekuwa siku nzuri sana kwenye pita pita zangu mtaani, nimekutana na brother hapa. Brother, mambo vipi?
Bwana fresh sana, ni aje mzee?
Uko poa kabisa.
Niko fresh sana.
Nikikuangalia unaonekana kijana fulani hivi, afya nzuri, maisha bora kidogo.
Sio maisha bora kihivyo, sema ni ile tunasema tunamshukuru Mungu kwa sababu unaweza ukalala, ukalipa kodi, ukiumwa unaenda hospitali, balance kidogo kwa mbali, yani hata ukikosa leo kesho unayo. Kwa hiyo ndo hayo maisha tunaishi. Hatujafika ile level ya kusema wa.
Watu wa Lokoma TV na kuangalia sasa hivi, wanataka kujua wewe ni nani na unakaa mitaa gani na kwa nini uko hapa leo.
Mimi naitwa Gilbert Boniface, maarufu Giliboni. Ni mmiliki wa Online TV. Kwa wale ambao wako sana kwenye mitandao, najua channel yangu ni maarufu kiasi chake, hususan kwa watu wa hard news and current affairs, hizi stories za kisiasa, matukio haya, sijui rais kazungumza kafanya vile, ndo TV yangu ya online inafanya hizo kazi. Naishi Mwenge, Dar es Salaam.
Gilbert bwana, katika mwaka huu toka umeanza mpaka sasa hivi unaanza kwenda kuisha, ni vitu gani ambavyo vimekutokea kwenye maisha yako utakuja kuvisahau katika mwaka huu hapa 2021?
Bro, niyo mkweli, story yangu ya mwaka huu imekuwa positive kuliko negative. Yani mengi ni yale positive, yani nimepiga hatua moja kwenda nyingine. Inaweza kaa ya negative, lakini ni yale ya kawaida ambayo tunaweza kuyakabili. Mfano mtu kaumwa, umetofautiana na mtu kimtazamo, changamoto za kazi na mambo mengine. Lakini zaidi imekuwa positive. Hizi nazungumzia ile maisha binafsi, ndio? Kwa mfano mwaka huu nadhani kwa Januari nilifanikiwa kumiliki gari yangu binafsi kwa kununua mwenyewe bila mkopo bila chochote. Unaona eh?
Kwa hela yako mwenyewe.
Hela yangu mwenyewe. Haikuwa ya kuagiza moja kwa moja, lakini kiasi fulani niliweza kuivuta namba D IST safi.
Maisha yameenda safi kwa upande wako.
Bro, tunatoka kutembea kwa miguu tunaenda kutembea umekaa. Kwa hiyo ndio kitu kubwa sana, inakuwa ni kubwa kwa mtu mwingine inaweza ikawa ni kawaida, lakini kwangu ni kubwa kwa sababu ni gari yangu ya kwanza kwanza. Alafu nimetoka kwenye ile familia ambayo yani hamna magari. Familia hizi tunaziita duni. Kwa hiyo kwenye family ile generation sio ukoo, yani ile generation, mimi naitwa Gilbert Dionis Boniface. Babangu ni Dionis, Boniface ni babu yangu. Kwa hiyo kwenye familia ya Boniface na Dionis mimi ndo mtu wa kwanza kuimiliki. Kwa hiyo
Bwana Gilbert, ukiachana na mafanikio ambayo umeyapata sasa kwa mwaka huu kwamba sasa hivi unamiliki gari na nini, lakini pia kuna vile vitu ambavyo hauwezi kuvisahau, yani vimetokea changamoto mbili tatu, ukiachana na mafanikio ambayo uko nayo sasa, vile changamoto mbili tatu ambazo umezipitia ni zipi hizo?
Changamoto bwana kwa mwaka huu bro sijapitia. Kwa maisha yangu yote of course nimezipitia nyingi sana. Lakini kwa mwaka huu I say Mungu amekuwa ni mwema sana. Nisiwe muongo bro.
Kwa hiyo tunaweza kusema mwaka huu kwako umekuwa ni wa baraka, yani umeteleza fulani.
Umekuwa yes, umekuwa ni sio mtelezo kiivo, lakini yani unajua kuna yale maisha ambayo mimi nimeyatoka nyuma na hapa nilipo. Kwa hiyo unajaribu kufanya mlinganisho. Kwa mwaka huu kidogo nimeona ya Mungu amefungua milango, Mungu ameniweka sehemu fulani ambayo unasema wow, naweza nikamshukuru kwa kila sababu. Yes. Sema tu kwa mwaka huu katika matukio ya kijamii bana, issue ya kifo cha hayati Magufuli ile kidogo ili ni discourage sana.
Ningeshangaa kidogo, maana nilikuwa najaribu kukutizama bwana, wewe ni Mtanzania kweli? Maana kuna matukio yametukia Tanzania hapa makubwa, lakini wanasema kwa upande wako hujaona chochote.
Yani ile matukio ya mimi binafsi kwenye maisha yangu bro, sijaumwa, sijapata changamoto yoyote kubwa. Nadhani hata mwaka huu yani hamna tukio la kwenye ile maisha binafsi, lakini yes, lakini ukizungumzia kitaifa bro, ile kitu ya kifo ya hayati Magufuli ilinisumbua sana kwa sababu mimi by professional ni mwandishi.
Tuzungumzie kitaifa sasa in general labda.
Kwa hiyo nakumbuka kuna watu ambao wananiamini. Nilikuwa kipindi fulani Moshi kwetu huko kabla hajatangulia Wakati nadhani ilikuwa Jumanne kama sio Jumatano, mimi nilikuwa nimerudi siku moja yake, yani siku moja kabla hajafa. Kwa hiyo ile weekend pale kuna watu wakawa wananiuliza, wewe ni mwandishi wa habari, tunasikia mzee anaumwa umwa vipi? Mimi nikamwambia mbona wanavumishaga hivyo? Kwa hiyo bana, mimi subiri tutaona kama kweli. Yani narudi tu bro, ile ndo napumzika home hivi ghetto, naona wanatangaza TBC bro. I say sikuamini. Yani katika kitu ambacho kiliniumaga mimi ni hicho. Nadhani kwa sababu ya labda vitu ambavyo alikuwa anavifanya na ni mtu mkubwa katika nchi, watu alikuwa ameweza kutushawishi kumkubali yani. Of course anaweza kawa na changamoto zake mbili tatu kwa mujibu wa wanasiasa, lakini aliweza kutushawishi vijana tukaamini wao tuna rais ambaye yuko mamlakani. Kwa hivyo hiyo kitu ilinisumbua sana mpaka leo, niwe tu mkweli, nikiwa napita Google nikionaona picha zake hizi Sema da, Mungu kwa nini hukumwacha hivi?
Pain.
Lakini sasa ndo kazi ya Mungu, haina makosa. Kwa hiyo kwa mwaka huu I say hiyo kitu ndo ilinisumbua mno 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 mno. Yeah.
Okay, kwa dakika moja sasa ukipata nafasi ya kuambiwa bwana Gilbert uzungumzie kwa dakika moja mwaka huu 2021, kwa mwaka huu umeona vipi na matarajio yako kwa mwaka ujao, labda una malengo gani ili kuweza kufikia zile ndoto zako ambazo umejiwekea? Tunajua kwamba una ndoto nyingi sana, si ndio?
Yeah.
Lakini kuna ndoto ambazo mwaka huu umezitimiza, lakini zingine bado. Kwa mwakani sasa unaweza ukaanza nao, si ndio?
Yeah, man. Kwanza bwana, marafiki zangu wengi wameoa. Ni mdogo kiumbo hivi lakini umri umesonga, yani ni umri wa kijana ambaye anatakiwa aoe.
Umekula chumvi kidogo.
Kwa hiyo marafiki zangu wengi wameoa bro, nimechanga michango mingi.
Wewe unaona mbona mimi sichangiwi?
Lakini sasa mimi mbona sielewi, afu huwezi amini, yani mpaka sasa hivi sielewi inaendaje. Kwa hiyo katika vitu vingine ambavyo vimetokeza tokeza mwaka huu ni mwakani pengine au ule mwingine, Mungu akijalia inshallah. Lakini issue nyingine bana ambayo naweza nikasema ambayo ni nimejipanga bro ni kukuza brand yangu. Kama unavyoniona sina mtu ambaye ana support kwamba kuweka mkono, kuweka mpunga. Uzuri wewe una kamera unajua bei yake bosi, unaona una laptop hizi heavy duty unajua bei zake.
Ni wewe mwenyewe unapambana.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nimejipanga nacho kuhakikisha kwamba TV inakuwa miongoni mwa television, basi ukitaja hata mbili tatu kubwa na ya kwangu ile iwepo. Kwa kweli ndio nimejipanga kuweka nguvu pale na maisha mengine yapate kuendelea kutengeneza ile.
Kwa nini kwanza Bwana Gilbert uliamua kufungua YouTube channel? Kwa nini usingefungua biashara nyingine yoyote? Labda kwa upande wako wewe ina manufaa gani kwako labda?
Bro, kama nilivyokuambia mwanzoni mimi ni mtangazaji, kwa hiyo nilijikuta tu nimo mule, lakini pia ilikuwa inakuwa rahisi kwa sababu nilianza kutengeneza story kidogo kidogo kwenye radio, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi kwenye radio wakati naianza 2018 hivi Novemba. Kwa hiyo nikajikuta nimo humo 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 kwenye industry mpaka hapa nilipofikia. Manufaa ni mengi kama hivyo ninavyokuambia, naishi bro, napanga na kila kitu, maisha naendesha. Yani ni kwa sababu ya ile online TV. Inawezekana nipo kwenye mfano, niko kwenye media moja, watu wananisikia pia, lakini kinachoniweka mjini mimi ni online. Kwa hiyo naambia watu, vijana wenzangu, akina ninyi na ya kwenu hii bro, pambaneni. Online ni patamu, ni pazuri ukiwekeza nguvu, hata kama una vifaa vya kutosha, lakini ukiwapa watu kile wanachokitaka unapata riziki, maisha yanaenda.
Cha mwisho sasa, ukiambiwa Bwana Gilbert tunakupa nafasi ya kuongea maneno yako ya mwisho kwa mwaka huu na kutarajia matarajio makubwa kwa mwaka ujao 2022, kwa sababu tunajua una mambo mengi sana ambayo unatarajia kuyafanya. Cha mwisho cha kuzungumza.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka hizi alizotupa, lakini aendelee kutubariki zaidi zaidi na kutuepusha na mabaya yote ya shetani. Bariki viongozi wetu bro wanaotuongoza, Mama Samia Suluhu Hassan rais, na wote waweze kuturahisishia maisha. Unajua kule juu wakifanya kazi nzuri na huku chini maisha yanakuwa mtelezo. Kuna baadhi ya vitu vitakuwa vinarahisishwa kulingana na wao ambavyo wanatuongoza. Kwa hiyo tuombe tu Mungu atupe afya, uzima, baraka. Amen.
Yes, of course bana, kama unavyoweza kujua nilikuwa na Bwana Gilbert hapa. Kama nilivyokuambia kwenye pita pita zangu za mtaani nimekutana naye, ameshare mawili matatu na sisi. Ametuambia changamoto ambazo amepitia, lakini hajapitia changamoto nyingi sana kama umeweza kumsikiliza vizuri. Lakini pia amewasihi vijana wenzake waendelee kupambana kimaisha, wawekeze kwenye online business inalipa na nini na vitu kama hivyo. So nachokushauri sasa hivi hapa, usiache kufuatilia, subscribe YouTube yetu channel ya Lokoma TV ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa wakati sahihi kabisa, au vipi? Chao chao.